Hello ladies and gentlemen, brothers and sisters, wote tunakutana hapa mara pamoja Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari kemkem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unakwenda kuzipata habari hizo kupitia chaneli pendwa kabisa ya Fety Media, chaneli ambayo umeichagua iwe ni miongoni mwa chaneli ambazo zinakuwa zinakuhabarisha, zinakuletea habari tofauti tofauti. Kama unavyojua hapo, ukija unakutana na habari za michezo, burudani, mikasa na masuala mengine tofauti tofauti ambayo yanakuwa yanatokea by the time tunakuwa tunakusogezea moja kwa moja bila shida yote. Cha msingi tu ni wewe kusubscribe, turn on notification, lakini hakikisha kwamba ubanduki, ukae mbali na simu yako, ukae mbali na kifaa chako ambacho kina connect wewe na Fety Media. Weka bando lako ya kutosha, kama unatumia wifi, hakikisha unalipia ili mradi usipate kupitwa kabisa na vitu unique kutoka kwetu. Bana, wiki hii au siku za hivi karibuni zimekuwa zikitaradadi hivi kwenye upande wa game ya Bongo Flava, na ndio vitu ambavyo tunakuwa tunapenda kuona na tunahitaji visiwe tu kwa kipindi hiki, viwe every time, ili iendelee kupushi mziki wa Bongo Flava ukapata kufika mahala na sisi tukapate kuheshimika kama mziki wa Bongo Flava, tukapata matuzo BET, Magrammy huko, basi kuondoka hata na hata best collaboration ambayo itamhusisha Mtanzania na mtu wa wapi, lakini tu kuwa na uhakikishaji mzuri wa sisi kupata tuzo BET na Magrammy na matuzo mengine kadha wa kadha. Nisikulie muda wako mwingi sana, lakini wacha nikwambie kuna jambo kubwa kubwa kinoma noma kimanomano kutoka pale WCB. Kama unavyojua bana, WCB wanaga show mbovu au wanaga kazi mbovu, umeona eh? Tumeona imekuwa ni wiki ya tofauti sana kwao kutokana na mazoea ambayo tulikuwa tumezoea kwamba okay, WCB the way wanapokuwa na release ngoma zao wana utaratibu huu na huu na huu na huu na huu kama Rebo. Unakuta labda msanii anakaa miezi 4 aachii ngoma, after 4 months pia anakuja anaachia ngoma, mwingine anatulia hivyo na hivyo. Lakini imekuwa tofauti kwa hivi sasa, kwa sababu tumeona kwanza bosi wao, CEO wao, nyota huyu Diamond Platnumz ni kama alienda kuwafungulia kwamba okay, wanangu mmeenda kufungua, then nyie piteni humu na humu na humu na humu. Kwa sababu hatujakaa mwezi au miezi toka ndugu yetu Mbosso atoe goma lake la umepotea, lakini vile hata Divoice pia tukuchukua muda mrefu sana toka atoe goma lake la Zoba, lakini this time around ameachia ngoma tena nyingine. Umeona eh? Kaachia ngoma inaitwa Jitu, ni ngoma ya Singeli, lakini vile vile ndugu yetu Mbosso kaachia ngoma inaitwa Kunguru. Tutarudi kwa Mbosso kwa sababu ni mtu ambaye ametufanya leo tukuletee habari hii kuhusiana na jambo ambalo limekuwa likionekana huko mtazamo wa watu tofauti tofauti likimhusu yeye Mbosso. Lakini vile kwa upande pia wa Zuchu naye katoa tu ngoma, lakini featuring Diamond pia hivyo, yani imekuwa ni kitu fulani awesome. Umeona eh? Lava Lava pia tunaona ametoa ngoma na mambo mengine yanazidi kuwa taradadi kabisa. So watu walikuwa wameshangaa sana hii vita kubwa, au unasema huu mkusanyiko wa ngoma jamani, tusikize ipi tuiache ipi? Mbona ngoma zote zinaonekana ni kali, umeona eh? Lakini tukistiki kwa upande wa ndugu yetu Mbosso bana, Mbosso amedisappoint a lot of men. You know, nikizungumzia men tutakuwa nishanielewa, yani wanaume wengi sana. Nikizungumzia wanaume sio wanaume jina, wanaume marijali, wanaume pambanaji, wanaume ambao wanajua kuforce ili mradi familia zao zisikae na njaa, zishinde njaa, umeona? So ndugu yetu huyu amepata kuonekana katika akaunti yake ya Instagram akiwa anazidi kuipromo, kufanyia promotion ngoma yake jipya na kufahamika kwa jina linaloenda kwa jina la Kunguru. Ni ngoma fulani ambayo ni kama kamchamba, au anazungumzia yale aliyomkuta baada ya kuwa na mpenzi kumtekea na nini, lakini mwisho wa siku akageuka kunguru, hana faida, hana fadhila yeyote. Umeona eh? Ni ngoma nzuri ukisikiza mazi fulani ya utakuwa umeshanielewa. Ngoma nzuri kinoma noma. By the way, apart from uzuri wa ngoma, kitu ambacho watu wamekijaji sana ni the way alivyokuwa anafanya challenge zake au akifanya jitihada za kuzidi kupush ngoma yake hiyo. Tulikuwa tumeona clip ambayo imesambaa sana, kama kwa miongoni mwa watu ambao mmekutana nayo ni vizuri pia, lakini kama hujakutana nayo basi ndo nakuhabarisha hapa kupitia Fety Media kwamba ni clip ambayo ilimuonyesha msanii huyo akiwa amevalia nguo aina ya nguo za dela. Huko Dar es Salaam tunaita kuna madela, kuna vijola na vitu vingine kama hivyo ambavyo ni special kwa ajili ya wanawake. Lakini vile vile ikumbuke si mara ya kwanza ndugu yetu huyo kuonekana katika vazi la aina hiyo. Kuna baadhi ya show alikuwa akipanda, anapanda na madela na magauni na vitu vingine kama hivyo, mawigi. That's They are taking like simply like that, kwa sababu tunaona wasanii wengi na nyimbo nyingi wajitahidi wengine mara wajibadilishe, wafanye ma makeup na nini, vitu ambavyo kidogo vinakuwa vinavunja mila na tamaduni zetu sisi wa Afrika. Ukiachana na swala la kazi ya music, lakini vile kuna jamii ambayo huwa haielewi kwamba hawa watu wanafanya kazi, hawa watu kwamba kutokana na kazi yao that's why wanakuwa hivi na hivi na hivi. Wao itakapoonekana basi watu wana connect humo humo na kukuingizia masuala mengine ambayo huwa husiki nayo. So ni kitu ambacho kina trendi sana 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 mtandaoni, kimuonyesha msanii huyu akiwa anacheza anajimanua na nini na nini, pamoja na ndugu yetu Rayvanny pale. Rayvanny is okay kwa sababu many of people wanajua kama Rayvanny bwana ndugu yetu yule naye ni kazi, ni kazi ya comedian na husika na uvaa vizuri sana akiiza mama Chogo, dada Chogo na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa ndugu yetu Mbosso imekuwa ni jambo geni na hatukulitegemea na hatukulitarajia vivyo hivyo. Umeona? So ni vitu ambavyo vimeshtua mioyo ya watu wengi sana, lakini baadhi ya watu waelewa au baadhi ya watu ambao wanaujua mziki ni nini. When you want your song iende viral, what you have to do. Umeona, wakaja na komenti zao kwamba okay, our brother Mbosso, do whatever you wanna do. Ili mradi tu ngoma yako isababishe ipate kufika sehemu ambayo utaenda kuwa proud of what you did. Umevaa manguo na nini, lakini mwisho wa siku ngoma ikienda viral, watu wakisikiliza, ikiwa on trending na nini, basi vitu fulani ambavyo vitakuwa viko moto moto, mambo yanazidi kuwa mazuri kabisa, which is very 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 nice ikionekana hivyo. Lakini ukiangalia swala kama ikija chini chini tu hivi, ukionekana na nini, unaona huyu jamaa kiasi kwamba ka left au kitu gani. Lakini ndio hivyo bwana, wasanii wetu wanazidi kupambana kwa ajili ya kufanya utofauti fulani. Utofauti fulani hivi kwa ajili ya kusababisha miziki yao ipate kwenda viral, izungumziwe na nini. Lakini ukifuatilia ndugu zanguni, kwa upande wa wenzetu wa West Side Nigeria huko, sijawahi kusikia kiki kama hii au kuona, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana nafuatilia sana, huwa nafanya tathmini zangu, nafanya research na nini, wasanii wa Bongo pia na South hapo wenzetu vile vile, hata upande wa huko Nigeria, Ghana, yani hakunaga kiki za kizembezembe kama hizo, eti mtu kwamba kavaa dela, si kavaa kijola, kafanya nini, mara kavaa mawigi, kapakwa makeup au kafanya hivi na vile. So such kind of thing inakuwa havipo kabisa. The focus kwa mziki wao upate kwenda. Wanajua wenyewe wanatumiaga njia gani. Sometimes hata kwenda kwa wazee na nini, lakini njia gani imradi kusababisha mziki wao upate kwenda viral. Lakini kwa sisi kibongo bongo tuna wewe hawa bongo bila kuwafanyia jambo hao wakakuzungumzia ngoma yako haiwezi kaenda. So they supposed to do ili mradi tu wapate kuzungumziwa, then wakija kuangalia huko wakutane, okay, kumbe alikuwa ana promo ngoma yake, which kind of that song, watu wanaenda kusearch namna hiyo, watu wanazidi kunufaika kwa upande huo. Lakini vile vile hii ushauri kwa ninyi ambao ni wadau wafuatiliaji wa music, mwasapoti wasanii, msiwafanye mpaka wapelekee hatua ya kusema wajizalilishe au wafanye vitu ambavyo katika jamii vitaonekana ni vitu ambavyo havifai, kama vya kuvaa madela, kujipodoa, kufanya nini. Wasanii wa kiume inakuwa haipendezi. So muwapokee, wakitoa ngoma nendeni mkasupport, sio msubiri masuala ya kiki.